Asante sana.
Bwana GB, tulambishe dawa kidogo basi tumechelewa. Wakati nipo jukwaa la nyuma la uwanja huu wa KMC, Simba wanafunga goli la kwanza tu. Elie Mpanzu. Kuna shabiki wa Simba akainama akawa analia. Nikamuuliza nini, akasema Mpanzu ananikumbusha Emmanuel Okwi. Simba imekosa aina ya mchezaji ambaye anaweza kuamua mchezo ndani ya mchezo. Unataka uniambie GB, kwa uzoefu wako umemwona Okwi wewe, Mpanzu ana zile dalili za kuonekana ni Okwi mpya?
Mpanzu tena anaweza akawa zaidi ya Okwi.
Taratibu, hapo hapo ndio waache watu. Elie Mpanzu huyu wa mechi zisizofika 10 na anaweza kuwa ni bora zaidi Emmanuel Okwi yule kwenye kingo za ubora wake.
Yaani Mpanzu atakuja kuwa zaidi ya Emmanuel Okwi. Yaani Mpanzu atakuja kuwa zaidi ya Emmanuel Okwi. Kuna vitu sawa Mpanzu amemzidi Emmanuel Okwi.
Vitu gani?
Mpanzu kwanza ana uwezo wa kupiga sawa mbali na mashuti yake yote ni on target. Umeelewa? Kwa mfano kama mechi ya leo ukiangalia mashuti mengi aliyopiga, kapiga mashuti takriban 6. Sawa, mashuti takriban 4 au 5 yote. Umeelewa bwana, ni on target. Sawa eh? Kwa hiyo tusiwe na haraka. Ndio maana mimi wana Simba niliwaambia kunyweni mtoli nyama mtazikuta wapi? Chini. Elia Mpanzu atakuja kuwa zaidi ya Emmanuel Okwi. Yaani yule swear to God wewe utakuja kuona.
Unaona future ya Simba itakwenda kwenye mabega ya Mpanzu sasa na sio kwa Ahoua kama inavyosemwa sasa.
Simba itakuwa unajua Simba sasa hivi inavyotengenezwa sio ile Simba ya zamani ya kukaa kumtegemea mchezaji. Yaani sisi tunatengeneza timu, hatutengenezi mchezaji. Ogopa sana kumtengeneza mchezaji. Simba ile ya zamani ilikuwa inatengeneza mchezaji. Kwa mfano kipindi kile cha Emmanuel Okwi. Sawa, watu Simba ilikuwa kwenye mabega ya nani? Emmanuel Okwi. Akaja Okwi akaondoka, Simba ikawa kwenye mabega ya nani? Ya Chama. Lakini sasa hivi Simba iko kwenye mabega ya wachezaji wengi. Sasa hivi kuna Kibu, sasa hivi Chasambi naye siku nyingine akicheza anaibeba Simba. Sasa hivi ukija Mpanzu anaibeba Simba. Kwa hiyo sasa hivi Simba tunatengeneza timu. Yaani maana tunatengeneza lidude likubwa kule mbele. Sawa, hatutaki ile Simba kwamba mchezaji fulani asipokuwepo tayari Simba inakuwa imefanya nini? Imepotea. Ina maana Simba sasa hivi Mpanzu akiambiwa kaa nje, Jincha Zau anafanya mambo yake. Jincha Zau akikaa nje, Aweso anakuja anafanya mambo yake. Kwa hiyo Simba ndio inatengenezwa hivyo. Hii ndio maana kuwa na timu bora. Umeelewa? Kama unaikumbuka Man City ya kina Gundogan. Umeelewa eh? Kina Bernardo Silva, Kevin De Bruyne. Unamkumbuka nani huyu mtoto alikuwa upande wa kushoto? Nani aka katoto aka? Philip Foden. Yaani aliyokuwepo ndani unaona afadhali abaki yule aliyokuwepo ndani kuliko huyu anaoingia. Ndio Simba anaenda kutengenezwa sasa hivi. Yaani leo pale ukiambiwa Jincha au anatoka, anaingia Wesu Wesu. Mpira unakuwa ni ule ule. Sawa eh? Anatoka Kibu anaingia nani? Ladack Chasambi. Unaona Simba ni ile ile. Ndio Simba tunaenda kuitengeneza sisi. Sio Simba ya kumtegemea mchezaji mmoja kama misimu ya nyuma.
Kuna athari za kuwa za ile Simba kumtegemea Chama. Mmeona kuna matatizo yake, ndio maana sasa hivi hamtaki tena.
Hii athari ni kubwa sana, especially katika mechi za robo finali kama unakumbuka. If you remember, tunaenda kucheza na TP Mazembe. Unakumbuka ile mechi? Chama ile mechi ilimshinda. Dakika 28 Chama anafanywa sabu. Okwi alitutanguliza, sawa, dakika ya pili tu tunawafunga TP Mazembe goli moja. Goli lile lilidumu mpaka dakika 32. Lakini kwa sababu mtu ambaye tunayemtegemea mechi ilikuwa imemshinda, akatolewa akaingia Hassan Dilunga. Umeelewa? Twende mechi na nani? Na Kaizer Chiefs kama unakumbuka tunafungwa goli 4. Chama nao mechi ilimshinda vile vile. Akafanywa sabu akafanya nini? Akatoka. Sasa huwa mara nyingi timu inayomtegemea mchezaji mmoja, sawa eh? Kukabika akiwa rahisi, timu inakuwa inapotea. Lakini Simba sasa hivi unamkaba nani? Simba sasa hivi unamkaba nani? Mfano leo Kibu Denis amehusika kwenye goli 4, kafunga goli 2 na ametoa assist ngapi? 2. Mpanzu amehusika kwenye goli 2 mpaka 3. Umeona sasa timu inavyotengenezwa. Jincha Zau amehusika kwenye goli 3. Umeona? Kwa hiyo timu ndio inatengenezwa hivyo. Yaani usitegemee mchezaji mmoja akawa dependent kwa nini kwenye timu. Lazima unakuwa na matatizo. Kwa hiyo Simba inayotengenezwa sasa hivi ni Simba ambayo haimtegemei mchezaji. Sasa hivi sisi tunachofanya tunatengeneza timu. Umeelewa eh? Tunatengeneza timu ambayo inacheza katika principle tatu. Yaani commitment, space na nini na time. Umeelewa? Creativity of a chance. Sawa, how can you stop a chance and how can you use a chance? Umeelewa? At what time do you defense, at what time do you hold, at what time do you attack? Ndio Simba inayotengenezwa sasa hivi. Kwa hiyo Simba inacheza kwa vipindi. Si umeelewa eh?
Mimi binafsi nimemaliza, unaweza kuendelea na.